Yanayojiri ambapo nitakuwa na kuarifu na baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia. Hulka ya watu kwenda haja kubwa kichakani miongoni mwa jamii za wafugaji imetajwa kuchangia maovu mengi kama vile ubakaji pamoja na mkurupuko wa magonjwa katika kaunti ya Marsabit. Akizungumza kwenye kata ya Ngurnet huko Laisamis, kaunti ya Marsabit, afisa mkuu anayesimamia afya ya umma Marsabit, Omar Mohamed, alisema kwamba asilimia 70 ya jamii zinazoishi katika vijiji 1343 bado wanaenda haja kubwa kwenye vichaka. Haikumaanisha kwamba wanajisaidia sehemu yoyote tu.
Jamii ya hapa ni wafugaji, maisha yao ni kufuga ng'ombe, ni kuenda kuchunga mifugo, na pia utamaduni yao ambao kitu ya kwanza watu hawapasi kujulikana mahali ambayo wanaenda kutoa vinyesi vyao. Ni njia wamezoea kwamba wanaenda mbali, wanatembea, wanaenda wakati wanaenda kuchunga ndio wanaenda wakijisaidia huko kwa kichaka.
In this community, they are using bush defecation, and sometimes this can result to rape cases. But with the safe sanitation just close to the homestead, they are now able to have peace when they are attending to their biological call of nature.
Mahali hata nyoka iko, mahali ndovu iko, unaona? But saa hizi iko na tuko na wako na peace kwa sababu wanaingia tu choo na kukuja nyumbani. Lakini kwa misituni wangeamiwa na manyoka, ndovu, unaona, fisi, chui. Hata wanaume wengine wanaweza pata hata mkora ingine ya misituni tu.
Kando na kubakwa au hata kuharibu mazingira ya wengine kama wanyama na kadhalika, kuna mdudu anaitwa kitumbonge, kwa kimombo anaitwa scorpion. Aisee, katika maeneo hayo kame huwa mara nyingi hakosekani. Kwa hiyo unapokwenda kuchutama pale, basi ndio anachukua huo muda, ni kana kwamba unataka kumvamia. Lakini tukiachana na hayo, baadhi ya wakazi wa eneo la Tia Kamuthale huko Mwingi ya Kaskazini, kaunti ya Kitui huku bila shaka wanaendelea kukabiliwa na uhaba mkubwa wa maji licha ya mvua inayoendelea kunyesha maeneo hayo. Uhaba huu unasemekana kuchangiwa zaidi na mzozo ambao unazingira bomba la maji lililojengwa miaka 17 iliyopita na shirika la moja la kutoka Ujapani kule. Utata huo, mtazamaji, unawalazimu wakazi kutembea mwendo mrefu kwenda kutafuta maji. Wakati mwingine pia unaathiri elimu hususan kwa wanafunzi ambao wanaendelea na masomo yao, kuyaacha masomo yao na kwenda kutafuta maji kwa familia zao, yani watumie.
Sisi kama wakaaji wa hapa Tia tumechokeshwa sana na wana Kimwasco, maana wametunyanyasa mara nyingi, na sisi kama wamama tumechoka. Mara nyingi inatubidi tuende mtoni tukachote maji, kwa maana sisi hatuna pesa ya kutosha ambayo tunaweza nunua maji nayo. Wamepandisha maji kwa bei ambayo hatuwezi afford.
Tulipochimbiwa hii maji na hii shirika ya kutoka Japan, tuliweza kujivunia sana na hii maji tukajua itakuwa ikitusaidia sana. Wengine hatuna mapato ya kununua hii maji pesa mingi.
Tukifuatilia hii mambo ya hii mradi yetu ambayo ilishukuliwa na watu wa Kimwasco bila sisi kuambiwa. Na tunapoendelea kufuatilia tunaletewa vitisho, na nikakuja nikashikwa kwa ajili ya hiyo maji, kaambiwa tumeharibu na hakuna kitu tumeharibu, na wananchi wamesema tutaungana pamoja na watanishikilia mpaka tuchukue hiyo maji.
Vijana kutoka vijijini kaunti ya Busia wamekumbatia elimu ya dijitali, hali ambayo imewafanya wengi wao kupata ufahamu wa jinsi ya kuendelea na biashara zao. Vijana hao wamesema kwamba wanatumia ujuzi ambao wamepata kuwafunza vijana wenzao ili wawe katika viwango sawa na wao. Vile vile wanatumia ujuzi huo kuhakikisha kwamba wanajiendeleza kibiashara, huku wengine wakiweza kujitafutia nafasi za ajira kupitia masuala ya kidijitali.
Our fishermen, all the fish, most of the fish they catch, they are bought by Chinese middlemen.
Especially the lobsters from Lamu. Then they export them to China, where they are repackaged and exported back to Europe as a product of China.
Kumradhi mtazamaji, hapo kidogo kulikuwa na mtafaruku wa picha za kucheza, lakini kukuarifu tu ni kwamba wavuvi kutoka eneo la Uyombo Matangoni katika kaunti ya Kilifi na pia sehemu za Lamu wamenufaika na jumba la kuhifadhi samaki kutoka kwa Jumuiya ya Mataifa ya Ulaya, yani AU. Akizungumza wakati wa kuwakabidhi wavuvi hao vifaa hivyo, mkuu wa utawala katika ubalozi wa EU hapa jijini Nairobi, Alexandria Barona, alisema kwamba jumba hilo litawasaidia wavuvi hao kuimarisha maisha yao. Aliongezea kusema kwamba mikakati imeweka ili kuhakikisha kwamba wavuvi katika kaunti tano za Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River na Lamu watafaidika na mpango wa kusafirisha bidhaa zao moja kwa moja hadi katika soko la bara Ulaya.
Our fishermen, all the fish, most of the fish they catch, they are bought by Chinese middlemen, especially the lobsters from Lamu. Then they export them to China, where they are repackaged and exported back to Europe as a product of China. We cannot export directly to Europe because we do not have the certification. This is one thing that we raised with the Italian authorities at our last visit, and it will really be helpful to our fishermen if we could get assistance on how we can get certification that will enable our fishermen to export their products directly from Kenya to Europe.
Yes, you have helped us as the coast counties. You have given us boats, we have trained our people, but still all these fishermen, after they get this good harvest, you have now the money is from the European Union, but it's benefiting the Chinese. So we really insisted on this in our meeting in Rome, that we get the European Union to get also an investor who can get the certification both in Europe and locally here.
We fully understand what you're saying about the fact that right now the Chinese may be the one benefiting the most from the skilling of the fishermen that we've done so far. And it's something that we want to look at in terms of making the economic partnership agreement between the EU and Kenya a reality and a major economic opportunity for both European and Kenyan.
Tukirejelea taarifa yetu hapo awali ni kwamba vijana kutoka vijiji kadhaa kaunti ya Busia wamekumbatia elimu ya kidijitali, hali ambayo imewafanya wengi wao kupata ufahamu wa jinsi ya kuendeleza biashara kwenye mtandao. Vijana hao wamesema kwamba watatumia ujuzi ambao wamepata kuwafunza wenzao ili wawe kiwango sawia na wao. Ujuzi kama huo pia unawasaidia vijana hao kujiimarisha kiakili huku wakivumbua namna ya kupata ajira kupitia teknolojia leo.
Farmers wengi wamebenefit kwa sababu wengi hawakuwa wanajua ku operate machines kama laptops, smartphones, wengine wako nazo lakini hawazina emails, ambao under digital training nimewaonyesha kufungua email na wengine kufungua KRA, kitu kama eCitizen kwa access eCitizen, kama kuinstall hiyo hapo nimesema Plantix kwa simu, wengine walikuwa na shida ya kuinstall, so wengi wao wameinstall sasa kwa simu zao, wanaweza fanya wenyewe hata kwa nyumbani kwao.
Kuna platforms ambazo tumeweza kujifundisha kitu kama iTax, ile wakati ukitaka kufanya registration na KRA. Ukitaka kupata visa unaweza tafuta, kuna yenye inajiita, kuna eCitizen portal, bado unaweza pata hapo hiyo service. Ukiwa unataka birth certificate pia unaweza angalia kwa eCitizen portal.
Mimi kama mkulima naona na niko sawa, sababu imenitrain vitu mingi sana zenye sikuwa najua.
Vyema kabisa. Usajili wa watu wanaoishi na ulemavu hapa nchini unaendelea huku jumla ya watu 3,000 wakijitokeza kwa ukaguzi na usajili katika hospitali ya rufaa ya JM Kariuki.
Zoezi hilo liliendelezwa na Baraza la Kitaifa linalowashughulikia watu walio na ulemavu katika maeneo ya Oljororok na Ol Kalou, bila shaka katika kaunti ya Nyandarua. Usajili huo utasaidia katika shughuli ya kutuma fedha kwenye mpango wa Inua Jamii pamoja na huduma zingine zinazotolewa na serikali.
Wamekaa miaka mingi bila kushughulikiwa na serikali. Kwa hivyo tungeomba hata serikali iwe ikiwapelekea hii huduma kwa kila sub county na kila sehemu ambao kuna sehemu DC mahali anakaa, wao wakipelekewa hizi huduma, kwa sababu wanateseka kabisa.
Zamani tulikuwa tunatumia cards, sasa unaingia eCitizen unakuwa registered digital wise. Ningeuliza walemavu wa Nyandarua, kama hauna certificate, kama hujakuwa registered na eCitizen, tafadhali ujitokeze. Hata siku ya kesho tutakuwa JM Memorial Hospital, jitokeze siku ya kesho na utashughulikiwa ndio usaidike na certificate.
Huku hayo yakijiri, mtazamaji, baadhi ya vyama vya wafanyikazi hapa nchini vimefafanua kuwa ule mpango wa bima ya afya kwa watumishi wa umma utafadhiliwa kupitia marupurupu wanayokatwa wafanyikazi wenyewe. Akizungumza kwa niaba ya wafanyikazi hao, katibu mkuu wa chama cha madaktari hapa nchini KMPDU Davji Atellah alipuuzilia mbali madai kwamba mfumo huo ungetegemea michango kutoka kwa umma kwa ujumla. Amethibitisha kuwa mfuko wa bima ya matibabu ya watumishi wa umma utachukuliwa kutoka kwa posho za matibabu zilizojumuishwa chini ya mamlaka ya afya ya jamii yani SHA.
And as public servants, we had indicated strongly that we don't want to be put into private insurance companies that will not give us the covers that we need, because we have seen our colleagues who are taken to some other private insurances, like teachers and like police, the suffering that they've gone through. So we are very keen on the package we needed, that it should not in any way be watered downwards. So the negotiations culminated into provision, into establishments of public servants or public officers medical fund that then will be managed by Social Health Authority.
The employer includes private employers. Anyone who has employed people under that institution must guarantee medical cover that is sufficient enough to actually ensure that whenever these people need services, they can be able to get it.
Na katika juhudi za kupiga jeki mwanamke ama mwanamke katika uongozi, katibu katika idara ya jinsia Anne Wang'ombe alijumuika na washikadau mbalimbali wanawake hapa jijini Nairobi. Mkutano huu unalenga kuendeleza pakubwa mpango wa wanawake kujitosa katika uongozi, hii ikiwa ni kama njia moja ya kuhamasisha na kutenga nafasi zao katika sekta mbalimbali kwenye uongozi. Vilevile mkutano huu unafungua njia ya maandalizi ya siku 16 za kupinga dhulma za jinsia ama dhulma za kijinsia ambazo zitang'oa nanga tarehe 25 mwezi huu wa Novemba.
As a government, we are working together with other stakeholders to ensure that we bring this menace to an end. We cannot continue having a country whereby you're not sure whether your girl or a woman out there will come back. We want safety and security for all. And together with the security agents, we are working hard to ensure that we achieve this.
Based on coming to Kenya, we decided to focus on conservationism and women in conservationism. So we had a lot of really wonderful women who were able to help us prepare a summit and a program that is going to be very influential and inspirational to us all in future to come.
So this year's theme was Women in Power, Women in the Environment. And we have women from all over the world, from the United States, from the UK, from the Philippines, just my friend here from Japan, my friend here also from Tanzania. We are just here to discuss how to advance the women issues.
Bado kwenye masuala hayo ni kwamba huku taifa likikaribia kuadhimisha siku 16 za dhuluma za kijinsia, baadhi ya wakazi katika sehemu ya Nyalenda, kaunti ya Kisumu, wamejitokeza haswa kina mama kuzungumzia dhuluma wanazopitia kwenye familia zao. Kina mama hao wametoa taswira ya masaibu yanayokumbwa ama yanayowakumba haswa kwenye ndoa. Baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali yanaendeleza jitihada za kutoa mafunzo kwa jamii na vile vile kuwapa ufadhili kuanzisha biashara.
We must talk about the economic hardship because we see this is an informal settlement. That's why we have it in such a area. We talk mostly, majority of it, when you look at it and when you listen to most cases, they just issues to do with money. So some guys don't have work, they don't, so the children cannot be taken good care of. So the wife wants money, there's no money, there's no job. So these are the major things. Just the economy is what is making the problem to be so much bigger.
We have had many, many cases, being that before Palawama came in Nyalenda, there were cases, but people were silent in the house with them. Since Palawama came, people have opened up, they can report because Palawama brought a toll-free line.
Kwa hii community vile wamama wanapitia changamoto mingi, mara bwana, mara watoto wanadhulumiwa. Sasa hauna mahali pa kuenda, hata ukiripoti uende kwa polisi hakuna mwenye atakusaidia. Sasa unapitia tu mama, mwanamke hana sauti, ukiongea kwa hao kwa nini hivyo. Sasa ndio maana tuliona tuanze hii group, tupate vile tutaanza kufaidika. Tutaanza kufaidika namna gani?
The theme for this year is Unite to End Violence Against Women and Girls. The beginning of ending violence is speaking. It's not easy for survivors to speak, and you cannot help somebody who's not speaking. That is why some people end up not speaking, some commit suicide, some stay in a toxic relationship until maybe they are killed, and maybe they would have been helped sooner. So the first thing is for the survivors, I'm speaking to the survivors now, to speak so that they can be assisted.
Na katika kukamilisha taarifa zetu, sekta ya utalii sehemu ya Malindi, kaunti ya Kilifi, imepigwa jeki baada ya wawekezaji kutoka Uhispania kuanza kuzuru eneo hilo na hata kuwekeza. Tayari wawekezaji watatu wamefungua hoteli ya kifahari ambayo inalenga watalii wa humu nchini pamoja na wale wa kigeni. Mbali na uwekezaji ama wawekezaji hao, Malindi imeanza kupokea wageni kutoka taifa la Ujerumani baada ya wawekezaji kutoka Ujerumani kuchukua hoteli tatu za kifahari na kuziunganisha.
To attract more people to Malindi is that we need to open business like new restaurants, not only Italian restaurants. We have a lot of nice Italian restaurants, okay? We need to open different kind of food here in Malindi, like Spanish food, like Lebanese food, like Greece food. So, and also to improve with new hotels.
I'm in love of Malindi. I know this place. So better I want to finish my life in this place. And I said, Amatore, you are crazy. What are you going to do there? No, I want to start to do so many business, and I try to come here with some of my friends, to take out the idea about to spend money here in Africa.
I came in Malindi long time ago. I came in Naivasha when I was 16 years old, but I was living in Europe. Now, after 35 years, I bought a property at the Marine Park, 2 acres, and I became Kenya.
Tulikuwa hapa kwa muda mrefu, ilikuwa tukifanya hizi hoteli za Malindi na Wataliani, lakini saa hizi tumeona Italian kidogo imepungua Malindi, watu wengi sana vijana hawana kazi. Sasa ningiliomba government ya huku ingekuwa kama hizi sehemu zingine Tanzania, Uganda, sehemu zingine tofauti, wageni ni wingi, wajua wategemei tu wageni wa Italian peke yake. Tungiomba kila wageni tofauti wakuje huku, at least biashara zifunguke, vijana wengi wapate kazi.
Mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa za yanayojiri mchana wa leo. Mimi naitwa Ali Manzo Aise, ungana nasi kwa taarifa zaidi mwendo wa saa 7 kamili, ikiwa ni taarifa kwa lugha ya Kiingereza. Hadi wakati huo, endelea kutazama. Asante kwa kutazama, uwe na siku njema. Asante.